Sasa nataka leo tutoke kwenye laana. Nini kinachoweza kuleta laana? Andika. Cha kwanza ambacho kinaweza kikaleta laana kwenye maisha ya mtu, moyo mbaya au moyo mbovu. Kuna kati ya vile vitu sita ambavyo Mungu havipendi. Naomba unifungulie hapo. Kati ya vile vitu sita ambavyo Mungu havipendi, nifungulie hapo mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Moyo mbovu. Biblia inasema moyo wa mwanadamu una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua? Moyo wa mtu unaweza ukaficha kitu. Ameua lakini akaapa na kuapa na kulia na kupiga magoti na kugaragara, lakini kaua. Yeye ndiye aliyefanya jambo, yeye ndiye aliyeiba, yeye ndiye aliyefanya kile na kile, lakini mna uwezo wa kumkalisha na akawakazia macho kabisa mpaka mkaona aibu, mkamuomba msamaha, lakini ni yeye aliyefanya. Moyo wa mtu una ugonjwa wa kufisha. Bwana Yesu asifiwe. Petro akaulizwa, wewe uko na Yesu? Akasema, mimi siko na Yesu, hapana kabisa, hata simjui. Moyo akaficha ukweli wa moyoni mwake. Moyo wa mwanadamu una ugonjwa wa kufisha. Naomba uniangalie, ni muhimu sana uchukue neno la Mungu, sio maombi tu. Tumekuombea sana na haujabadilika. Chukua neno la Mungu likakubadilishie nyumbani. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Soma.
Mithali mlango wa 6 kuanzia 16.
Ehe.
Anasema kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, naam viko saba vilivyochukizwa machoni mwake, vilivyochukizwa kwake: macho ya kiburi, ulimi wa uongo, mikono imwagayo damu isiyo na hatia,
Ehe. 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 Macho ya kiburi, ulimi wa uongo, mikono imwagayo damu isiyo na hatia,
moyo wazayo mawazo mabaya,
moyo unaowaza mawazo mabaya, miguu iliyo mwepesi kukimbilia maovu, shahidi wa uongo, asemaye uongo,
miguu iliyo myepesi kukimbilia maovu, shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu.
naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu.
Kati ya ndugu.
Mithali ngapi?
Mithali 6 kuanzia 16 mpaka 19.
Mithali 6, andika vizuri. Mithali 6 16 mpaka 19.
16 mpaka 19.
Mithali 6 16 mpaka 19. Hiyo itakusaidia sana. Hiyo itakusaidia sana. Naomba usome tena hapo.
Nitarudia. Mithali 6 mstari wa 16 hadi 19. Kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, naam viko saba vilivyochukizo kwake: macho ya kiburi, ulimi wa uongo, na mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo uwazayo mawazo mabaya, miguu iliyo myepesi kukimbilia maovu, shahidi wa uongo, asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu.
Sasa hivi vitu sita, naam vitu saba, ndivyo vinasababisha laana, lakini sosi ya hivyo vitu vyote, moyo mbovu. Moyo mbovu unaweza kuficha siri ya kuua. Unajua mtu anaweza akacheka, lakini ndani amekudharau sana, amekuchukia sana, lakini amekuchekea. Oh my friend, oh bestie. Yani kabisa akakufanyia mambo mazuri nje, akanunua na nyama, mkanywa na soda, mkanywa na chai, lakini ndani anakuchukia, ndani anakudharau, ndani hakupendi, ndani anakuwazia mabaya. Moyo mbovu. Hiyo inatengenezaga laana. Na ngoja leo niwaambie watu wa Mungu, tunawaombea sana, lakini suluhisho la baraka zako sio maombezi, ni moyo wako ugeuke, uache laana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani lazima Mungu akuoneshe tatizo lako ni nini, shida yako iko wapi. Ilianza na wazazi, Ilianza na wewe mwenyewe? Ilianza na nini? Ilianzia wapi shida yako? Sosi ya shida yako, tatizo lako lilianzia upande upi? Hapo utakuwa mshindi. Bila hivyo unaweza kuomba lakini bado ukateseka.